Tumeandaaje watoto wetu kuwa na sifa za kuwa na kazi kwenye hivyo viwanda vya magodoro, viwanda vya kutengeneza neti, viwanda vya kutengeneza nguo, viwanda vya kutengeneza mataulo? Wakati rais wetu analeta watu wa kuweka viwanda katika mkoa wetu, au tunataka tukae kama watazamaji? Ninaomba kila nyumba ifanye kikao na ifike hatua tuteuane ya kwamba kwenye sekta ya utalii wewe Makonda utatuongoza kama familia, kwenye sekta ya madini wewe Juma utatuongoza, kwenye sekta ya hoteli wewe Hamisi utatuongoza. Lazima maamuzi yafanywe kwenye ngazi ya familia. Nawapenda sana Wachaga mno. Kuna Wachaga hapa? Wachaga mpo? Utamaduni wa kurudi nyumbani kusherehekea si tu kwa ajili ya kula nyama, ni pamoja na kuulizana, mwenzetu unaendeleaje? Biashara yako imekuwa mbona kama bado uko vile vile? Unamfahamu mtoto wa fulani anafanya biashara kama yako, kwa nini usiende ukakope ili ongeze mtaji ukue? Utamaduni huo wana Arusha tusiuache, tuuchukue na tarehe 24 tuweke kikao. Kuna watu mnawafahamu, mnawachukulia poa, lakini wao wanauza biashara ambayo wewe unahitaji raw material zao. Na kwa sababu hatukai kwenye vikao, hatujadiliani, kila mtu anafanya siri, biashara yake anamficha mwenzake. Matokeo yake akianzisha mtu kuuza dagaa hapa, mwingine wa pili anakuja anaanzisha dagaa, wa tatu anaanzisha dagaa. Sasa wateja wako 200 tu, mkiweka wauza dagaa wakawa 300, hamuoni kama mnakosa wateja? Sio kama mnanielewa?
Sema tukuone baba.
Hivi nyinyi mna airport, Kilimanjaro International Airport. Ndege zinatoka Europe zina moja kwa moja mpaka zinatua pale. Alafu karoti mnaweka barabarani, mnapanga, zinaoza, hazina wateja. Kweli hiyo ni akili? Huko duniani wanahitaji karoti. Za kwetu ni organic, zina thamani kubwa. Lakini sisi tunapanga barabarani pale, tunasondeka kwenye magunia ya sandarusi pale, tunatafuta wateja. Mpaka inafika kipindi mvua inanyesha, zinaoza. Tuna uwanja wa ndege uko pale, tuna uwezo wa kupakia karoti zetu tukaenda kuuza Amsterdam kule na kwenye supermarket zikawepo. Kwa nini tumejifungia, hatujadili? Tuna vitunguu hapa havina soko, lakini Dubai pale ni masaa 5. Vitunguu vinatoka Vietnam. Ukienda supermarket ya Village hapa na Shoppers unakuta kuna machungwa yametoka South Africa. Hali ya hewa nzuri iko Tanga pale. Hivi hatumhitaji Mungu kweli sisi? Ukienda Same pale utakutana pale na tangawizi, alafu hazina soko, zinanunuliwa mbichi, zinavuka pale, wanaziprocess, wanazipaki, tunazikuta kwenye maduka yetu. Hebu tuamke jamani, hebu tufanyeni vikao vya kimkakati wa makusudi. Haya mambo hayahitaji mtasingizia chama, si serikali, si. Sikilizeni bana, mkiamua mnatoboa. Mbona wengine wameamua na familia zao? Serikali hii kuna watu wametoboa. Hiyo ambayo wewe unanungunika, kuna wenzako wamefanya nini? Na mimi mwenyewe nikiwemo. Sasa wewe kaa tu natafuta sababu, najua wanapendeleana wao tu. Kwa nini na wewe usiwe na sifa za kupendelewa? Kwa watumishi wa Mungu naombeni sana mnisaidie, tufanye vikao vya familia. Kuna watu wanapata ajira wanaharibu, wanaleta sifa mbaya kwa vijana wengine, lakini kwenye familia akionywa, akakalishwa na familia yake, atakuwa mtu bora. Akienda kule watamuuliza, hivi kwenu hakuna kijana mwingine mtaani wa aina kama ya kwako? Wanaosoma maandiko wanajua hivi Yusufu angeombwa CV na Potifa ili waongezeke watu kwenye ile kasri, ingekuwaje? Yusufu kaingia kwenye familia imebarikiwa, mifugo imeongezeka, mpaka wamempa na nafasi ya juu zaidi, kwa kuwa alikuwa ni mtu mwenye nini? Mwenye baraka. Kwa tukikaa kwenye familia tukaweka kikao, tukajadiliana, tukaombeana, mimi na uhakika 2025 utakuwa mwaka wa tofauti sana.
Amina.
Jamani, mtaongea mengi kwa sababu nimefurahi kuwaona, lakini lengo langu ni kuweka msingi wa kuendelea kuomba. Tusiache, na tarehe 25 kikao kifanyike. Nabii mkuu, kikao. Ni kukubaliana kabisa. Unasikia askofu? Ni kukubaliana kabisa. Tunataka tutoboe au tubaki tulivyo.